Wala hadi ila sirati llahi almustaqim wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nawaitu taalum wa taalim wa nafa wal intifa wa fadl wal istifad wal hath ala tamasuki bi kitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa dalalati ala alkhair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na kipenzi wetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha tena kwa siku ya leo kugusia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uchache katika kitabu chake kitukufu, pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema watuhibbuna almala hubban jamaa. Pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, na kwa hakika munapenda mali, mapenzi yaliyokuwa juu au mapenzi makubwa. Kutafuta mali ni jambo la mubah, yani ni jambo la ruhusa, yani ni ruhusa mtu kutafuta mali ili aishi kwa utukufu, aishi kwa karama na dignite. Lakini pindi unapotafuta mali, ile mali ya kupeleka mbali, ya kupeleka mbali, ya kupeleka, waanza kusahau ibada, hudiriki swala, waanza ya mali ya kupeleka kibri mbele ya waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi na kupeleka pahali pabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watuhibuna almala hubban jamaa. Katika Suratul Humaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malahu wa addada yahsabu anna malahu akhlada. Yani pindi mwanadamu hii mali inampeleka sehemu yeye hajue chochote isipokuwa ni kukusanya na kuhesabu mali yake. Yani usimweleze jambo la swala, usimweleze jambo la ibada aina yoyote, usimweleze kuhudhuria vikao vya kheri, kuhudhuria majalis za darsa, hawezi yeye, ile wakati hana kabisa. Lakini yeye ni kukusanya mali na kuhesabu mali zake. Leo niliingiza pesa fulani, leo hivi sasa nakuwa na shamba kadhaa, nakuwa na gari kadhaa, nakuwa na nyumba kadhaa. Yahsabu anna malahu akhlada, anahesabu yeye anadhani ya kwamba mali yake itamuongezea katika uhai wake. Na wangapi ndugu zangu Islam anakusanya mali, yaweza kuwa mali alikuwa akikusanya halali, lakini ile mali kamshughulisha kwenye toa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wangapi wamekusanya? Tulikuta vyote duniani, na tutakapoenda tutaenda sisi wenyewe na tutaviacha vyote hapa hapa duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watuhibuna almala hubban jamma kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema akikemea kalla. Tulisema katika darasa zetu zilizopita ni kalmatu radia wa zajr, ni neno la kukemea. Anakemea watu na kuwakataza watu wasikuwe na tabia kama hizo. Tabia gani? Tabia tulizozipitia katika aya zilizopita ya mtu anaponeemeshwa neema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaona kama ni yeye anayopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko wengine, na mtu anaye ambaye aliyekosa riziki ama mali au cheo anaona ni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama hampendi. Hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukemea tuache tabia katika sifa nne inayomwangamiza mwanadamu tulizozipitia kabla hii aya, sifa nne zenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutahadhari nazo, na ni sifa ya kwanza, hatuwakirimu mayatima. Mayatima katika miji zetu wazurura upande zote, hawapate yeyote anayowakirimu. Hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala hatusisitize kuwalisha maskini, kuwasaidia wasiojiweza. Hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha katika, anatukemea kwa kututahadharisha jambo la tatu, mnatia tamaa katika mali za mirathi, mali za mirathi hiyo ya yatima au mali ya wiratha, ya mirathi ya aina yoyote.
Yani tunasubiri fulani afe tugawe mali yake, tunasubiri baba yetu afe, yani mnagombania mali. Na hii mara nyingi inakuja aibu hata kufikia katika jamii za Kiislamu, wanaenda kugombania mali aliyoachia mzazi wao, aliyoachia mzee wao, wanaenda kugombania mpaka kwenye mahakama ya kikafiri, mpaka makafiri wanakuwa wanatucheka. Badala sisi tuwapatie mfano bora na tuwapatie mafundisho jinsi dini yetu inatuongoza, lakini unakuta sisi ndio tunaenda kushtakiana mbele ya makafiri kwa mirathi. Tunashindwa kutafuta bidii ya kutafuta mali pekee yetu sisi wenyewe, tunagombania mali ya ndugu zetu, mali za wazazi zetu, tunagombana na wengine kata hata na undugu anaukata undugu kwa ajili ya mali. Hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha, anatukemea kwa kututahadharisha, watuhibuna almala hubban jamma. Anatutahadharisha kupenda mali, kupenda mali, kuwa na uroho. Wewe hakuna kitu inakushughulisha duniani isipokuwa ni mali, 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 mali. Almalu malullah, mali ni mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pindi wewe mwanadamu anakupatia mali na huitumia anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu yuko tayari aweza kuchukua ile mali kuitoa mikononi mwako, anampatia mwingine ule atakayetumia mali anapotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kalla, Mwenyezi Mungu anatutahadharisha, idha dukatil ardu dakkan dakka. Mwenyezi Mungu anatutahadharisha tusiwe na sifa kama hizi, kwa kuwa kuna kuja siku. Siku gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna kuja siku, siku tena kali. Mwenyezi Mungu anasema idha dukatil ardu dakkan dakka, siku ambayo ardhi tuliyozoea, ardhi tunaitembelea duniani, tunaiona kimya inatulia, lakini siku hiyo ardhi itakuwa imechanganyika, ardhi inageuka, sio ardhi ya kawaida hii tunajua. Kwa nini? Kwa kuwa ni siku yake ya mwisho. Maana yake haitakuwa ardhi tunazoea, tunapitia juu ya mgongoni wake, tunatia kibri, tunadhulumu watu, tuko tunatembea na ardhi na nyamaza inatulia. Ardhi inatupatia fursa, tunatembelea juu yake kwa maasia, tunatembelea juu yake kwa kumkasirikisha, kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu, tunatembelea juu yake kwa hali yote, na ardhi ina uwezo ya kujifunua, ya kujifungua. Unapomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ardhi, viumbe vyote huwa vinakulani, ikiwemo ardhi. Na ardhi ina uwezo ikajifungua pindi unapomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ikakumeza. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupatia fursa nyingine. Walakini siku kama hii, siku ya mwisho, siku gani? Ni siku ya mwisho, sio kama hii ardhi unaiona inatulia leo ndio tutaikuta hiyo siku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya zingine, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema siku ambayo ardhi hii yetu tunaona kawaida itabadilika, itabadilika hii ardhi kwa kusubiri nini? Kwa kusubiri ardhi nyingine. Ardhi yetu tunasubiri na ni pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema siku ambayo ardhi itakuwa yenye kubadilika, ardhi itakuwa sio ardhi ya kawaida, watakuja Mola wako na malaika wamekwisha kujipanga safu baada ya safu. Wakija kufanya nini? Wanakuja kuwa hukumu, kutoa hukumu baina watu. Hawa ni watu wa upande wa kulia, hawa ni watu wa upande wa kushoto. Yani itakuwa ni siku kubwa, ni siku iliyokuwa ambayo kila mtu hatamjua ndugu yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajaa rabbuka almalaku saffan saffa, ili waje kutoa hukumu baina ya waja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajaa rabbuka almalaku saffan saffa, siku hiyo watakuja Mola wako na malaika wakiwa wamekwisha kupangika swafa baada ya swafa, ili watoe hukumu baina waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliokuwa wema watakuwa upande wa kulia na waliokuwa na waovu watakuwa upande wa kushoto. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa wajia yawmaidhin bijahannam yawmaidhin yatadhakkaru al-insanu anna lahu dhikra Siku hiyo italetwa Jahannam katika uwanja Yaumul Qiyama, watakuwa wale waovu na watakuwa wale wa wema, wote watakuwa katika uwanja moja. Siku ya Kiyama watu wote wako katika uwanja moja, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wajia yaumaidhin bijahannam, itasogezwa moto wa Jahannam. Watu wote wako sehemu moja, itasogezwa moto wa Jahannam. Hiyo siku itasogeza moto wa Jahannam. Vipi watu wote watauona moto wa Jahannam? La. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya zingine anasema waburrizatil jahimu liman yara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na italetwa, itasogezwa moto wa Jahannama kwa wale wanaostahiki kuingia ndani, wataiona ile moto wa Jahannam. Wale waovu watasogezewa moto wa Jahannam. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghaira ba'id. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakurubishwa, itasogezwa kwa wale wacha Mungu. Sasa utajiuliza swali, wote wako katika uwanja moja, hawa wanasogezewa moto wa Jahannam, hawa wanasogezewa pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waburizatil jahimu liman yara, moto wa Jahannam hataona moto wa Jahannam isipokuwa yule anaye sifa ya kuingia moto wa Jahannam. Yamaanisha sehemu yoyote muaminifu, sehemu yoyote yule mcha Mungu ataelekea hiyo siku ya Kiyama, atakuwa akiona ni pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sehemu yoyote ataelekea muovu aliyokuwa na makosa, sehemu yoyote ataelekea atakuwa akiona ile moto wa Jahannam. Hiyo ndio itakuwa tofauti ya siku ya Jahannam. Wote wako sehemu moja, lakini huyu akigeukia goshe anaonyesha ni moto wa Jahannam, akirudia goshe moto wa Jahannam, akigeuka mbele moto wa Jahannam, kwa kuwa ni muovu. Na mtu wa peponi kile kija kila anapogeuka upande wa kulia anaona ni pepo wa Mwenyezi Mungu, upande wa kushoto pepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile pepo iko ama iko wapi? Ile moto iko ama iko wapi? Hii ni masala ingine, haiko katika darasa yetu ya leo. Sio lazima ya kujua ile pepo iko sehemu gani, Mwenyezi Mungu anaiweka sehemu gani. Je, kwa ile pepo kuna watu ndani yake kwa hivi sasa? Hakuna watu yoyote. Hiyo si masala leo na haiko katika darasa yetu, na ni katika masala yenye ya ufidhuli. Kwa upande mwingine ni elimu, lakini kuna elimu zingine la yusminu wala yughni min jui. Wewe tekeleza mambo itakusaidia kuingia ile pepo, na ujikinge na mambo itakukinga na moto wa Jahannam. Siku ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataikurubisha, ataileta kwa karibu moto wa Jahannam. Yaumaidhin yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra. Hiyo siku ile au siku hiyo mwanadamu, hiyo siku particulier, kila kitu kwa hii maisha yetu ya dunia tuna ile kukumbuka kitu na kusahau. Katika maisha ya dunia kuna kukumbuka kitu na kusahau, lakini siku ya mwisho, siku ya Yaumul Qiyama, hakuna kitu chochote ulifanya katika maisha yako ya hii ya dunia isipokuwa utaikumbuka na utaijua na detail yote, utajua kila kitu kwa detail yake. Kwa hii maisha ya dunia, miaka miwili iliyopita ama jana uliokuwa unaweza kitu ulifanya jana umesahau leo, lakini hiyo siku ya Kiyama hakuna jambo lolote uliofanya. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Yani hakuna jambo lolote, hakuna jambo lolote isipokuwa litakuja mbele yako na utakumbuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yauma idhin yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra. Lakini ukumbusho, atakumbuka kila kitu, lakini kuna yale yaliyompita, yale mazuri yaliyompita hakuyafanya, yale mapungufu aliyokuwa nayo akakosa kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada atakuwa yuko na fursa, atakuwa hana tena fursa yoyote. Wa anna lahu dhikra, lakini itakuwa ni kukumbuka yenye hata haitamfaa chochote yule mwenye hakufanya mambo mazuri akapuzilia, hata kwa na wakati tena ya kuyafanya, na yule alikuwa kwenye makosa akakosa kutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, toba nasuha, akakosa kutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupatia fursa pindi tunapokuwa wazima, na milango yote ya tauba iko wazi pindi ungali mzima, ungali na afya yako nzuri, milango ya toba iko wazi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ueleze waja wangu kuwa wasikate tamaa, wasikate tamaa kwa jambo lolote. Wewe ulimwasi Mwenyezi Mungu jana, ulimwasi Mwenyezi Mungu, ulifanya fitna baina watu, ulimtukana mtu, ulizini, ulikunywa pombe, ulivuta bangi, ulifanya jambo kadha wa kadha, hata kama ulikuwa mushrik, ulifanya shirki kadha wa kadha. Milango ya toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko wazi, lakini inapofika siku hautakuwa na jambo la toba tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatunadi kila siku usiku wa manane, hal min taib, hal min mustaghfir, hal min taib. Kuna yoyote anataka toba? Kuna yoyote anataka msamaha? Je, mimi na wewe tunaamuka kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha? Na msamaha inayotakikana hapa ni toba, tuna toba tanasuha, ni kutubia kwa Mwenyezi Mungu, toba iliyokuwa ya kweli, kwa toba ya kujuta kwa jambo lolote ulimfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukimalizia siku ya leo anasema wajia yaumaidhin bijahannam yaumaidhin yatadhakkaru linsanu anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiyo siku atakuwa hana kitu chochote aweza kufanya, kwa kuwa hana tena chance. Hiyo chance alikuwa nayo hana tena, hatakuwa na jambo lolote la kuzungumza isipokuwa atasema laita ningitanguliza mambo yangu katika uhai yangu wa dunia kwa kuhusu siku yangu ya leo, katika maisha yangu haya ya leo na nakuja kuishi. Ndugu zangu Waislamu, tunaona wakati tunaisha.